Moyo wake kukimbia mbio, unasababisha moyo wake kukosa amani. Piga kelele! Ndio maana akikaa pale ndani kuna saa anakosa amani, anatamani kuhama hiyo nyumba. Nasema fire, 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 fire! Roho ya mauti, piga kelele! Umekaa kwenye mgongo wake, umekaa kwenye mgongo wake, umekaa kwenye kiuno yake, umekaa kwenye kiuno yake, umekaa kwenye moyo wake. Umekuja kwa njia ya presha, umekuja kwa njia ya sukari, umekuja kwa njia ya UTI, umekuja kwa njia gani? Nasema piga kelele, Yesu na akukemee hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, na ipige kelele leo. Umemfunika huyo mtu. Shemasi, nenda kila kona, wasaidieni, wasaidieni kuwaleta huku. Kuna roho ya mauti iliyomfunika huyo mtu, roho ya mauti iliyomfunika huyo mtu, roho ya mauti, piga kelele. Unakaa kwenye moyo wake, unamletea roho ya mawazo, unamletea roho ya mawazo, unamletea roho ya kukata tamaa, unamletea roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kukata tamaa, unamwambia anywe sumu, piga kelele. Hiyo roho ya mauti, roho ya mauti, piga kelele ndani yake. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Roho ya mauti, piga kelele, piga kelele, roho ya mauti, roho ya mauti, piga kelele. Fire, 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 fire! Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, ipige kelele, ilipue hiyo roho, ilipue hiyo roho, roho ya kuota ndoto mbaya, roho za kuota ndoto za kufa, za kuota ndoto za watu waliokufa. Kumbe unakuja kwa sura ya mama yake, unakuja kwa sura ya mama.